Shughulika na ushonaji wa cherehani, moja ya shughuli, na kikundi kimoja kinashughulika na masuala ya utengenezaji wa bidhaa za.
Tuko vizuri eh? Vikundi vyetu vyote vimesajiliwa? Vina usajili? Vina usajili eh? Hadi mmesajiliwa, maanake mnatambuana, mnafahamiana. Kazi ya vikundi wakati mwingine huwa inaleta changamoto, lakini mkiweza kufahamiana hadi mkasajili, maanake mmetambuana, mnafahamiana kwamba tunaweza tukafanya kazi pamoja. Sasa Mheshimiwa Rais Mama Samia katika kuendelea kuwezesha wananchi maeneo mbalimbali, ameona vema vile vile na kwenye makundi ya vijana awezeshe. Nadhani mtakuwa mnasikia tunajenga madarasa, tunajenga vituo vya afya, lakini mkono wake haujaacha vile vile na kwenye vikundi kwa ajili ya kuwawezesha kuinua uchumi wa wananchi. Sasa hii ni misaada kuja. Huwa tunahangaika na vikundi kutafuta mikopo halmashauri, tunapata shida kutafuta mikopo. Sasa leo Mama Samia amewawezesha, kawaletea mkononi, ameletea mkononi, sio cha kutafuta tena halmashauri, sijui mkopo wangu utatoka lini, sijui utafanya nini. Mama Samia kwa kutambua hilo, kupitia ofisi ya Waziri Mkuu ameelekeza tulete vifaa hivi kwa vijana ili wajikwamue. Sasa nini maana yake? Huu ni mtaji. Huu ni mtaji. Na mtaji ukipewa ni kama mbegu umepewa upande. Punje moja ya mahindi ukiipanda inaenda kutoa punje nyingi za. Tunatarajia vikundi hivi vikafanye vizuri, viweze kuajiri na wengine, lakini viwe mfano wa kuigwa na vijana wengine, waone umuhimu wa vikundi, waone jinsi gani nyie mmeweza kutoka na wao waweze kuiga. Si tunakuwa wepesi sana kuiga staili ya Diamond ikitoka.
Sasa
Eh?
tawa zetu tunaweza.
Saizi kuna mtu ajui kucheza kwikwi hapa? Kila mmoja anajua kucheza kwikwi, si ndio? Lakini ukimwambia nani anajua kushona na cherehani, inaweza kuwa mtihani kweli. Natumaini sio vya umeme vile vya ukanyaga tena, ndio shughuli kweli kweli, ukamwambia mtu akanyage kanyaga pale eh? Lakini mkifanya vizuri, mtu anapenda kuiga maendeleo. Ndio maana nimetamia nani ambaye hajui mziki wa kwikwi, kwa sababu ni mzuri, si ndio? Na ndio maana kila mmoja anaweza kucheza. Ungekuwa sio mziki mzuri, hakuna mtu angeimba. Sasa nyie mkifanya vizuri, na mwingine mbona dada katoka, mbona brother katoka? Najua jamaa alikuwa na bana, nilianza na mashine moja, tukapata mashine ya pili, pata mashine ya tatu, saizi wateja tosha. Krismasi mwaka mpya hapa najua shughuli hawa akina mama hawakosi, na sisi mafundi ndio tunalaumiwa, muda wa kukesha, na fundi hawezi kukataa. Mmeleta kitambaa na kupima tu, ingawa nawaza sijui itatoka. Jumapili naenda nayo kanisani, hamna neno, njoo jioni, Jumamosi jioni tu njoo. Lakini kwa kuwa mmewezeshwa, mimi naamini na nyie mna nguvu, shughuli hii mtaiweza.
Tutapenda kupita na kuona maendeleo yenu. Kwa hiyo msishangae kuona maafisa wetu wakija kuangalia maendeleo yenu yakoje, lakini msisite kusema wapi mnakwama, kuna changamoto. Vile vile ukipata changamoto mfike kwenye ofisi yetu ya maendeleo ya jamii mseme, au kwenye kata kule kuna maafisa maendeleo ya jamii mseme, na changamoto hii na hii, mnatusaidiaje kutukwamua? Kwa sababu unaweza kawa mwenyewe kwenye akili unaweza ukawaza kitu ukaona kigumu sana, lakini ukamsemesha mwenzio akakukwamua kiwepesi. Kwa hiyo usije ukajifungia ukasema tumekwama, sio. Hapana, inawezekana ni jambo jepesi. Kwa hiyo tunawaomba sana mkafanye kazi kwa bidii, mjikwamue, muwe mfano, na sisi tutakuwa tunatamani kuwaleta watu wengine waje waone mfano kwenu. Kuna kikundi cha ushonaji kinafanya hivi vizuri, kuna kikundi cha watu aluminium kinafanya hivi vizuri, ili vijana waendelee kuiga na kuiga na kuiga. Na mtunze huu mtaji. Mtaji ni wa kutunza. Mimi sijui cherehani mlipataje huko mwanzo, lakini saizi Mama Samia amewapa cherehani mkononi, mmepewa mashine mkononi. Kwa hiyo mkavitunze, mfanyie kazi, na naamini mtatoka. Basi mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri kwenye utekelezaji wenu.
Ya, kwa majina naitwa Repareso Abdon Paulo, ni Kahama Suti Kahama mjini. Tunakushukuru sana Mama Samia kwa kutushika mkono kwa kutupatia mtaji kama huu wa cherehani. Sisi ni Kahama Suti, tunashona suti na kaunda suti. Karibu sana Kahama mjini.
Sasa hivi tumejikwamua kimaisha, hata kimaendeleo. Sisi vijana tunamshukuru sana Rais.
Naitwa Ashura Hoja, afisa maendeleo ya jamii. Vifaa hivi vimetoka Ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kuwapa vikundi vya vijana vinavyofanya shughuli za kiufundi. Vikundi vitatu vimepata vyerehani, kila kikundi vyerehani vitatu, kwa maana vyerehani 9, mashine ya aluminium 2.